Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya mpango maalumu msimu wa pili ilikuwa ni sehemu ya 9 tulipokuwa tumeishia. Tulikuwa tumeshatoka tayari kule Santo Gomeo mara baada ya kushuhudia kila kitu ambacho Profesa Jeminus Jackson alikuwa amemweleza Matayo Mulumbi na kisha kukata moto ndani ya shimo. Hatima ya Matayo Mulumbi pamoja na rais yule wa Santo Gomeo ambaye ni baba yake na Zefa Kasri, hatukujua kabisa itakuwaje, kama watatoka salama ama namna gani. Na baadaye tukawa tumerejea tena huko Dar es Salaam tulipoona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ameshatua katika uwanja wa ndege akitokea Ethiopia, Addis Ababa, alikokuwa amehudhuria mkutano ule wa Umoja wa Mataifa ya Afrika. Kinachoendelea sasa, tunaanzia hapa Dar es Salaam ili kusudi tujue mpango wa rais utakuwa ni upi juu ya Matayo Mulumbi, mipango ya kina Gosugosu na Jerome na wenzake akina Ruby na Wali na wengine itakuwa ni ipi pia. Karibu sana, hii ni sehemu ya 10 ya mpango maalumu msimu wa pili. Dar es Salaam, Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na alikuwa anatokea nchini Ethiopia ambako alikuwa amehudhuria kikao cha dharura kilichokuwa kimeitishwa na mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa. Uwanjani alipokelewa na viongozi kadhaa akiwemo makamu wa rais, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Mara baada ya kusalimiana na kuzungumza maongezi mafupi na viongozi, rais aliingia kwenye gari na msafara wake ukaondoka uwanjani kuelekea Ikulu. Mara tu baada ya kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa, simu yake rais ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni rais wa Afrika Kusini ambaye ni Bino Mathemba Ngwane. Habari za muda huu Mheshimiwa Rais? Salama kabisa. Vipi, umeshafika nyumbani? Tayari nimeshafika, ndo naelekea Ikulu hapa. Sawa. Sasa Mheshimiwa Rais, kuna jambo hapa nilikuwa nahitaji tuzungumze. Ni kuhusu kitu gani tena Mheshimiwa Rais? Ilikuwa ni kuhusiana na ile wazo ambalo ulilitoa la kutumia nguvu kung'oa utawala wa kijeshi katika Jamhuri ya Santo Gomeo. Zilipita sekunde chache za ukimya, halafu maongezi yaliendelea. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua nitatoa vikosi vya jeshi pamoja na zana za vita ili kusudi kuungana na vikosi vya Tanzania pamoja na Misri ambavyo vitakwenda kupambana na kung'oa utawala wa kijeshi huko nchini Santo Gomeo. Kusema ukweli na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi hayo makubwa uliyoyafikia. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba utawala wa kijeshi nchini Santo Gomeo utaondolewa kabisa ndani ya kipindi kifupi sana. Lakini Afrika Kusini tulisaidiwa na mataifa mengi tu tukawa huru, kwa hivyo sioni sababu ya kwa nini sisi tusishiriki katika kuwakomboa wenzetu kutoka kwenye utawala wa mabavu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi hayo. Kusema kweli kabisa nimefurahia sana, na nitakuwa na vikao na watendaji wangu hapa, halafu nitakujulisha kila kitu baadaye. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Rais wa Afrika Kusini Bino Mathemba Ngwane na kisha kukata simu. Hisi hili ni jambo kubwa sana amelifanya Rais Nomathemba, kuamua kutoa vikosi kushiriki katika zoezi la kung'oa kabisa utawala wa kijeshi kule Santo Gomeo. Alikuwa anawaza vile tu Mheshimiwa Rais wa Tanzania, na huku safari ilikuwa inaendelea kuelekea Ikulu. Kiongozi wa kwanza kabisa ambaye alikuwa amekutana naye mara baada ya kuwasili Ikulu Dar es Salaam alikuwa ni mkuu wa majeshi ambaye waliamua kuzungumza faragha. Majira ya saa 12:30 za jioni, gari la kina Gosugosu lilisimama nje ya nyumba ya Ruby ambaye huyu alimjulisha mtumishi wake kwa simu kwamba afungue geti. Geti likafunguliwa vizuri na gari likaingia mpaka ndani. Akina Ruby walishuka na kisha kuingia mpaka ndani. Jamani, tumieni nusu saa kwa ajili ya kumwandaa Makwe. Saa 1 kamili tunatakiwa kuondoka hapa kwenda mahali ambapo ndipo tunakwenda kukutana na Bwana Ignace. Alizungumza pale Bwana Gosugosu, na huku alikuwa anatazama saa yake. Ruby alimchukua Makwa na kisha kwenda naye katika chumba chake kwa ajili ya kumwandaa. Na itakuwaje kama rais atapiga simu na kuhitaji kuonana na nyinyi Ikulu muda huu? Agai aliuliza vile swali. Mission itabaki katika mikono yako wewe, alijibu vile Gosugosu, Na walizungumza mambo kadhaa mpaka akina Ruby walipotoka chumbani tayari Makwa alikuwa amekwisha kuandaliwa. Vipi, kila kitu kiko tayari? Gosugosu aliuliza pale swali. Kila kitu kiko tayari ndio. Nimemwekea Makwa kifaa ambacho kitatuwezesha kufuatilia mazungumzo yake na Ignas, kila kitu ambacho atakuwa anazungumza. Vizuri. Na tunahitaji kusikia kile ambacho Ignas atamwambia Makwa, alafu tutaingia ndani na kumchukua. Ni zoezi ambalo nina uhakika wa 100% kabisa kwamba haliwezi kuchukua muda mrefu sana, wala haliwezi kabisa kuchukua matumizi makubwa ya nguvu. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, na kila mmoja aliweka kifaa sikioni kusudi wajaribu kama vilikuwa vinafanya kazi vizuri. Hawakupoteza muda, wakaingia kwenye gari na kisha kuondoka. Ilipofika saa 2 kasoro kama dakika 20, waliwasili katika nyumba ambayo Makwa huwa anakutana na Bwana Ignas. Ruby alikuwa katika usukani na huku pembeni yake alikuwepo Makwa. Akina Papi Gosugosu walijificha sehemu ya nyuma ili kusudi wasiweze kuonekana. Mlinzi mmoja mzee alifungua mlango mdogo wa geti na kisha alitoka na kulisogelea gari. Makwa alishusha kioo cha gari na kisha walisalimiana. Watu hao wawili walikuwa wanafahamiana, yani Makwa pamoja na huyu mlinzi wa pale getini. Haraka haraka yule mzee akarudi ndani na kisha kufungua geti, gari likaingia ndani kabisa. Ruby alishuka na kisha akamsaidia Makwa kushuka pia. Bosi ameshafika tayari? Makwa alikuwa anamuuliza pale huyu mlinzi. Hapana, bado hajafika, lakini anaweza kufika muda wote kuanzia sasa hivi. Pole sana kwa kusubiri, alizungumza pale babu mlinzi mara baada ya kumwona Makwa alikuwa anatakiwa kusubiria kidogo bosi wao afike. Asante sana babu, naomba nifungulie ndani basi kusudi nimsubiri bosi, alizungumza pale Makwa. Yule mzee alifungua mlango. Makwa pamoja na Ruby wakaingia mpaka ndani kabisa moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho huwa anakitumia kwa ajili ya maongezi na Ignas. Ruby alimpatia Makwa simu yake, akampigia Ignas na kumjulisha kwamba yeye tayari alikuwa amekwisha fika. Dakika 15 baadaye Ignas pia alifika mahali pale. Moja kwa moja alielekea katika chumba cha mazungumzo. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumkuta Ruby akiwemo mle ndani. Huyu ni rafiki yangu, wala usijali, anaitwa Ruby. Ndiye ambaye amenileta hapa. Nimeumia mguu, kwa hivyo siwezi kabisa kuendesha gari mwenyewe. Ruby, asante sana, naomba basi uende nje kwa dakika chache kusudi nizungumze na bosi wangu. Alikuwa anazungumza pale Makwa. Ruby akaufungua mlango na kisha alitoka nje. Ruby alipotoka nje akamfuata yule mlinzi na kisha kumpatia shilingi 30,000 na akamdanganya kwamba bosi wake amemtuma akamletee kuku wawili. Pesa itakayobaki ni yake, atatumia hata kuvuta sigara. Yule mzee bila kujua kwamba ulikuwa ni mpango huo, ni kweli aliondoka pale kwenye lindo lake haraka haraka na kisha kwenda kutafuta kuku kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Na hakukuwa na bawa la hoteli katika eneo hilo la karibu. Kwa hivyo kumlazimu mzee huyo kupanda bodaboda kwenda mbali kidogo kutafuta hayo mahitaji. Pole sana Makwa, vipi, ni kitu gani kimekutokea? Umepata ajali nini? Aliuliza vile Ignas. Nilipata ajali kidogo ndio, lakini kwa sasa naendelea vizuri kabisa. Ajali gani ulipata Makwa? Na ni kwa nini ukusema kama umepata ajali? Au ulikuwa ni uzembe wangu tu? Nilikuwa nimeelewa tu nikateleza nikaangukia vipande vya chupa basi vikanikata mkono pamoja na mguuni basi. Nimepata matibabu kule Arusha na sasa naendelea vizuri. Vipi lakini habari za hapa? Habari za hapa ni nzuri kabisa, tunaendelea vizuri. Siku nyingine ukipata tatizo Makwa lolote ile, basi toa taarifa haraka sana bwana upate msaada. Wakuu wakisikia jambo kama hili, nitakayepata shida ni mimi hapa ambaye nimepewa maelekezo ya kuhakikisha unakuwa salama muda wote wewe. Naomba nisamehe sana kwa hilo Ignas. Sikuweza kukujulisha kwa sababu nilikuwa naona kwamba lilikuwa ni swala dogo tu ambalo ni swala la uzembe tu. Lakini tuachane na hilo. Mambo yanakwendaje lakini? Mambo yanakwenda vizuri kabisa, na nilikutafuta sana mpaka nikapata wasiwasi kama uko salama kweli. Nilikuwa na taarifa muhimu sana kwa ajili ya kukupatia Makwa. Wakuu wameukubali ule mpango ambao mliupendekeza wa kutumia ndege kuharibu kabisa lile bwawa. Maandalizi ya kuipata ndege yamekwisha anza tayari, na mtu atakayefanya zoezi hilo tayari amepatikana, na mabomu yatakayotumika katika mpango huo yanaendelea kuandaliwa pia. Yako katika hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kukamilika. Hiyo ni taarifa ambayo nimeambiwa niwapatie. Hongereni sana pia kwa mapendekezo mazuri. Muda wowote kuanzia wiki ijayo tunamtegemea mtu atakayefanya hiyo kazi afike hapa nchini.
Mara baada ya kufika nitakujulisha ili kusudi tuonane naye, kwa sababu maelekezo yote namna gani ya kufanya kila kitu atapata kutokea kwako. Sawa, nimefurahi sana Ignace kwa kukubali mapendekezo yetu yale. Nashukuru sana kwa taarifa hii nzuri. Lakini hakuna jambo jingine, labda pengine jambo jingine hakuna Makwa, ni hilo tu ambalo nilikuwa nataka nikufahamishe basi. Lakini kama nitakuwa nimepata jambo jingine lote basi nitakujuza kwa haraka sana. Lakini kile ambacho nakuomba Makwa kuanzia sasa, Ignace alikuwa anazungumza vile, lakini ghafla akanyamaza mara baada ya mlango kufunguliwa na watu wawili wakaingia mle ndani, na wote walikuwa na silaha za moto kwa maana kwamba bastora. Inuka haraka haraka na muweke mikono yenu nyuma ya vichwa vyenu sasa hivi. Mmoja kati ya wale jamaa aliamuru vile. Ignace alibaki alikuwa na mshangao mkubwa kweli kweli, asiamini kabisa macho yake kile ambacho kilikuwa kinatokea. Huku akiwa anatetemeka mwili pamoja na roho, aliinuka na kisha aliweka mikono nyuma ya kichwa chake kama ambavyo alikuwa ameamriwa. Makwa alishindwa kabisa kunyanyuka, akabaki alikuwa amekaa tu na huku mikono ilikuwa kichwani. Agai akamfuata na kisha kumgeukia. Alimkuta alikuwa na simu mbili, alikuwa na pochi mbili, moja ilikuwa na vitambulisho mbalimbali na nyingine ilikuwa na pesa pia. Simu zote zikazimwa pale pale, alafu bwana Ignace akafungwa pingu. Brother, basi nilikuwa naomba mchukue pesa zote, nyingine ziko ndani ya gari, lakini mimi naomba mniache salama kabisa. Alikuwa naomba vile tu bwana Ignace, lakini aliambuliwa kofi kali zito kweli kweli la usoni. Alafu akafungwa kitambaa machoni na kisha kutolewa nje na kuingizwa ndani ya gari. Ruby aliingia na kisha kumsaidia Makwa kutoka nje. Agai akafungua geti, gari likatoka na kisha lipanda na wakaondoka. Tukielekea sasa kule nchini Santo Gomeo, hali ndani ya shimo walimotupa kina Matayo Mulumbi ilikuwa inazidi kuwa tete kweli kweli. Giza lilikuwa ni nene kiasi kwamba huwezi kabisa hata kuona mkono wako mwenyewe. Hewa ilikuwa ni nzito kweli kweli na harufu ilikuwa ni kali sana ya uozo. Matayo koli ilikuwa limemkauka. Alikuwa anahisi kiu kali masikini ya Mungu. Mwili wake haukuwa na nguvu kabisa. Alijiegemeza tu kwenye ukuta wa shimo na huku alikuwa amekalia mifupa ya watu. Yaani hali kama itaendelea namna hii, sina uhakika kabisa kama nitamaliza muda mrefu ndani ya hili shimo. Nitakufa kwa njaa pamoja na kiu. Profesa Jemanusi tangu alipokata kauli yake wakati ule hajatamka chochote mpaka sasa hivi. Sina hakika kabisa kama atakuwa bado yuko hai. Hata hivyo siwezi kabisa kukata tamaa. Nitaendelea kuvumilia mateso mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi. Alikuja kutolewa kwenye mawazo mara baada ya kusikia sauti ya mlango ulikuwa unafunguliwa. Nasikia kama kuna mlango unafunguliwa. Inawezekana kuna mtu anakuja kutazama kama tayari tutakuwa tumeshakufa ama kuna mtu mwingine analetwa kuja kutupa ndani ya shimo hili. Ama inawezekana tu ni mauzauza ya shimo lenyewe. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo. Masikio yake Bwana Matayo yalikuwa sahihi kabisa. Ni kweli kabisa mlango ulifunguliwa na hatua za mtu zilikuwa zinasikika. Mtu yule hakuwasha taa kubwa iliyomo ndani ya kile chumba, bali aliwasha tochi ambayo hii ilikuwa na mwanga mkali na kisha kumulika ndani ya shimo. Matayo aliinua kichwa chake juu, lakini hakuweza kabisa kuona chochote kutokana na mwanga mkali wa tochi. Ghafla kilitokea kitu cha kushangaza kweli kweli. Yule jamaa kule juu alirusha ile tochi ndani ya shimo na ilionekana kabisa kwamba alikuwa anamlenga Bwana Matayo, kwa sababu tochi ile ilianguka karibu kabisa na mahali ambapo Matayo alikuwa amekaa. Matayo alihisi labda pengine ile tochi ilikuwa imemponyoka tu bahati mbaya yule jamaa na kisha ikaanguka kwenye shimo. Alinyosha mkono kusudi aweze kuiokota. Mara kikasikika kishindo cha mwanguko wa kitu. Ghafla akasikia mlango ulikuwa unafungwa. Wamekuja kutupa mtu mwingine huko au namna gani? Lakini mbona nilikuwa nasikia hatua za mtu mmoja tu? Halafu ni kwa nini hajawasha taa, badala yake ametumia tochi? Halafu kwa nini tochi ameangusha karibu yangu kabisa hapa? Na kwa mwanguko wake naonyesha kabisa kama alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, alafu akanyosha mkono wake na kushika ile tochi. Hey, Mungu wangu, mimi bado sijakata tamaa kabisa katika mapambano haya. Naomba niongezee nguvu zaidi za kuweza kuvumilia.
Alikuwa anazidi kuomba dua Bwana Matayo mara baada ya kuhisi hata mikono yake ilikuwa inaanza kuisha nguvu. Alishika ile tochi kwa uangalifu mkubwa kabisa na kisha kuinua kwa mwangaza wake akamulika furushi jeusi. Huu ni ukatili mkubwa sana ambao wanafanya wa jamaa. Yaani kumfunga binadamu wenzao katika mfuko kama hivi na kisha wanakuja kumtupa kwenye shimo kama ile kweli? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo na kisha kuendelea kulimulika hilo furushi ambalo lilikuwa limerushwa pia ndani ya shimo. Alimulika pembeni na kisha kumuona Profesa Jemanusi alikuwa amelala tu. Hakuonekana kwamba alikuwa bado na uhai. Wadudu kutoka kwenye miili ambayo ilikuwa imeoza walianza kumjaa katika mwili wake. Alimulika tena na tochi na kisha kumuona rais alikuwa naye amelala. Mheshimiwa Rais, alikuwa anaita vile Bwana Matayo Mulumbi, sauti yake ilikuwa dhaifu sana kwa sasa. Mheshimiwa Rais, alikuwa anarudia tena kuita vile Bwana Matayo, lakini rais hakuonyesha wala hata kutikisika. Sina uhakika kama wenzangu wawili wote bado watakuwa hai, lakini kile ambacho nashukuru ni kwamba nilizungumza na Profesa Jemanusi mapema kabla hajakata kauli. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, akaielekeza tena tochi katika ile furushi jeusi na kisha akalitazama kwa muda. Huyu ni mtu ametupa humo ndani ama kutakuwa ni kitu gani kwenye ile furushi? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na huku alikuwa anaendelea kumulika ile furushi, akaingiwa na ushawishi mkubwa kweli kweli. Washango ya kwanza niangalia mfuko huu na kitu gani ndani. Inawezekana akawa ni Zefa huyu amemuua kwa sababu waliahidi kwamba watamtafuta na kisha kumkamata na kumuua. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo na kisha akajivuta na kulisogelea lile furushi, akalibonyeza kwa kidole, lakini hakuhisi kama kulikuwa na binadamu ndani yake. Hiyo ilimuongezea ushawishi kutafuta mahali ambako lilikuwa limefungiwa lile kabrasha, na akakuta kulikuwa na zipu ya kufungulia. Akaifungua zipu na kisha kumulika ndani ya mfuko. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alishaguguna tu na kisha kuendelea kumulika. Nakushukuru sana Mungu wangu mwenye nguvu, unaiweza kufanya jambo lolote kwa muda ambao unataka mahali popote pale. Alikuwa anasali vile dua zake tu Bwana Matayo. Ndani ya mfuko ule kulikuwa na chupa 10 za maji ya kunywa zenye ujazo wa lita mbili mbili kila moja. Kulikuwa na mikate 6 mikubwa, kuku 7 waliokaushwa vizuri. Kulikuwa na makasha 10 ambayo yalikuwa yamefungwa vizuri, ambayo ndani yake kuliwekwa chipsi ambazo zilikuwa zimekaushwa vizuri kabisa. Kulikuwa na pakiti kadhaa za biskuti maalum kwa ajili ya kuongeza nguvu, dawa za kupuliza kuua wadudu, vifaa vya kuvaa puani ili kusudi kuchuja hewa na kupata hewa safi. Kulikuwa na makopo 15 ya kinywaji cha kuongeza nguvu mwilini na makopo pengine 9 ya bia. Lakini pia kulikuwa na boksi ambalo lilikuwa na dawa mbalimbali na mwisho kulikuwa na boksi dogo. Matayo alihisi mwili wake ulikuwa umepata nguvu ghafla. Akalichukua lile boksi na kisha kulifungua. Ndani yake kulikuwa na simu za satellite. Machozi ya furaha yalimtoka kweli kweli Bwana Matayo. Lakini chini ya ile simu kulikuwa na bahasha ambayo hii juu ilikuwa imeandikwa to Mr. President. Aliichana bahasha ile na kisha akatoa barua ambayo hii ilikuwa ndani yake. Akaanza kuisoma ile barua. Ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Ilisomeka hivi barua ile: Mheshimiwa Rais, awali ya yote nikupatie pole sana kwa maasibu yote ambayo unayapitia. Nataka ufahamu kwamba si vijana wako wote waliokusaliti. Bado tuko ambao tuko pamoja na wewe siku zote na tunakuunga mkono hadi dakika ya mwisho. Binafsi mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kukusaliti Mheshimiwa Rais. Hatujakubaliana kabisa na mapinduzi yaliyofanyika. Kwa hivyo tumeamua mimi pamoja na wenzangu wachache kwa namna yote ile tutatafuta namna gani ya kukuondoa katika shimo ambalo umetupa kusudi ufe. Nimekuletea wewe pamoja na wenzako vitu vichache ambavyo nimeweza kuvipata kwa haraka ili kusudi viwasaidie kuendelea kuwaweka kuwa hai. Mheshimiwa Rais, naomba usikate tamaa. Endelea kuvumilia wakati mimi na wenzangu tunatafuta namna ya kukuokoa. Nimekuwekea simu ya satellite ambayo utaitumia kwa mawasiliano. Nimeandika nambari yangu hapo chini, utanipigia na utanieleza kile ambacho utakuwa unataka tukuletee. Jipatie moyo Mheshimiwa Rais, tunakuja kukuokoa muda si mrefu. Luteni Jenerali Roxa. Ilifika mwisho barua hiyo. Matayo hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisoma.
Akarudia tena kusoma barua hiyo kwa mara ya pili. Aliweka barua hiyo katika boksi na kisha kummulika rais. Hautakiwi kabisa kufia ndani ya shimo hili, Mheshimiwa Rais. Watu wako wanakuja kukukomboa muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Akahisi kupata nguvu, akajivuta mpaka mahali ambapo rais alikuwepo. Aliweka vidole viwili shingoni kusudi kujua kama moyo bado ulikuwa na dunda. Asante sana Mungu, rais bado mzima huyo. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, halafu akamulika tochi kuzunguka shimo lote. Akamwacha rais akaenda katika sehemu fulani ya shimo ambako huko alipanga vizuri mifupa, halafu akamvuta rais na kumpeleka mahali ambapo alikuwa amepanda. Alitumia dakika kadhaa kuondoa funza katika mwili wa rais, halafu akamfuata Profesa Jemanusi. Mwili wake ulikuwa umeshaanza kuwa wa baridi. Alijaribu kuangalia kama moyo wake ulikuwa na dunda, lakini aliona kwamba moyo ulikuwa haudundi tena. Ameshafariki tayari Profesa Jemanusi. Ni wazi kabisa kwamba walimpiga na kumuumiza sana. Mungu ampokee na amsamehe makosa yake yote ambayo amewahi kuyafanya. Amepambana kwa kila namna ambavyo aliweza, lakini hakufanikiwa kabisa kuikamilisha misheni yake. Sisi tulio wazima tutaendelea pale ambapo alipoishia, kwa sababu mimi na uhakika kabisa kwamba naweza nikatoka humo ndani ya shimo. Alikuwa anawaza vile Bwana Matayo, na kisha akarejea katika lile furushi, akijitahidi kweli kweli kulivuta karibu na pale ambapo alikuwa amemlaza rais. Na hapa kitu cha kwanza kabisa ni kumpatia dawa ya kuongeza nguvu katika mwili wake kwa haraka. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na huku alikuwa analifungua haraka haraka lile boksi ambalo lilikuwa na dawa mbalimbali. Akachukua boksi dogo ambalo hili lilikuwa limeandikwa nje kwa kalamu kuonyesha kwamba ile ilikuwa ni dawa ya kurejesha nguvu kwa haraka kwenye mwili. Alichukua bomba la sindano na kisha akavuta dawa na kumchoma rais. Sasa ni zamu yangu na mimi pia kujichoma dawa kusudi kurejesha nguvu zote katika mwili wangu. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha kujichoma dawa ile, halafu akaegemea ukuta wa shimo. Mara baada ya sekunde chache akafungua chupa ya maji na kisha kunywa yote. Alitulia kwa dakika kadhaa, alafu akamwona rais alikuwa ananyoosha miguu yake. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, alikuwa anamuita vile Bwana Matayo. Rais alifumbua macho yake na kisha kushangaa tu mara baada ya kukutana na mwangaza. Matayo alimsaidia kunyanyuka na kisha kumwegemeza katika ukuta wa shimo. Akafungua chupa ya maji na kisha kumnywesha maji yale. Vipi, niko wapi hapa? Aliuliza vile rais kwa pupa mara baada ya kunywa maji yale. Mheshimiwa Rais, kula kwanza alafu tutazungumza kila kitu baadaye. Alizungumza vile Matayo na kisha alifungua boksi moja la biskuti ambazo zilikuwa na nguvu, akamsaidia kumwekea rais mdomoni na huko naye alikuwa anatafuna pia. Walimaliza kula boksi la kwanza, wakachukua boksi jingine tena. Matayo akafungua kasha la chipsi wakala pamoja na kuku pia. Hivi ni kwamba niko ndotoni ama? Rais alikuwa anauliza vile mara baada ya kumaliza kula. Matayo ambaye kwa sasa alihisi mwili kuwa na nguvu za kutosha, alimulika na tochi mle kwenye shimo. Sura ya rais ilibadilika kweli kweli. Alikuwa anaogopa kwa kile ambacho alikuwa anakishuhudia rais. Mheshimiwa Rais, na kwamba bado tuko ndani ya lile shimo tu ambalo tulitupa kusudi tufe. Na hiki chakula sasa kimetokea wapi? Alikuwa anauliza vile Mheshimiwa Rais, lakini Matayo hakumjibu kitu. Akafungua boksi la dawa na kisha alitoa dawa fulani, akamtaka rais anywe dawa hizo. Mara baada ya dakika chache rais alipitwa na usingizi. Sitaki kabisa rais ajue kwanza hiki ambacho kimetokea. Nataka nitumie nafasi nipige simu nyumbani niwajulishe kilichotokea na kuomba msaada. Na kama rais akijua kuhusu hii simu anaweza kuharibu kabisa mambo na tukashindwa kabisa kutoka humo ndani. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na huku alikuwa anaziandika namba za gosogoso ambazo hizi alikuwa anazikumbuka kwenye kichwa na kisha kuzipiga pale pale. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, Tanzania, Bwana Ignace alishushwa kwenye gari na kisha kuingizwa katika chumba cha mahojiano. Alifunguliwa kitambaa machoni ambacho alikuwa amefungwa kutoka kule alipokuwa ametekwa. Alikuwa amelowa na shati kama amemwagiwa ndoo ya maji kwa jasho ambazo alikuwa nazo. Walimwacha peke yake kwa dakika chache, alafu akaingia kumhoji rasmi kabisa. Bwana Ignace, wala usiwe na hofu kabisa, kwa sababu sisi hatujakuleta hapa kwa ajili ya kukudhuru.
Bali tumekuleta hapa kwa sababu tuna mazungumzo muhimu sana na wewe. Halafu mara baada ya kumalizana utaondoka kwenda kuendelea tu na shughuli zako kama kawaida. Lakini kabla hatujaanza mazungumzo yetu, kuna chochote ambacho ulikuwa unahitaji, labda pengine bia, maji, kahawa, chakula, kuku, chochote kile ambacho kitakufanya utulie, usiwe na hofu yoyote ile? Nilikuwa naombeni maji tafadhali, alizungumza pale Bwana Ignasi. Gosugosu aliagiza maji na kisha yaliletwa na kisha yalifunguliwa. Ignasi akawekewa mezani na akafunguliwa pingu, akanywa maji kidogo na kisha maongezi yaliendelea. Vipi lakini Bwana Ignasi, familia yako hawajambo? Gosugosu aliuliza vile. Uso wake haukuonyesha ukatili kabisa. Alikuwa anazungumza kana kwamba yeye pamoja na Ignasi walikuwa na wafahamiana muda mrefu na walikuwa ni marafiki. Hawajambo kabisa, alijibu vile Bwana Ignasi, na huku sauti yake ilikuwa inatetemeka. Vipi lakini mke wako anaitwa nani na una watoto wangapi Bwana Ignasi? Mke wangu anaitwa Bupe na nina watoto watatu. Vizuri sana Bwana Ignasi. Na hapa mjini unafanya shughuli gani? Nafanya biashara tu. Biashara gani Bwana Ignasi? Mimi huwa naagiza na kuuza magari. Nafanya pia biashara ya kusafirisha mbao nje ya nchi na vile vile ninayo kampuni ya ujenzi. Oh. Na yule mwanamke ambaye ulikuwa naye pale mnazungumza ndani ya kile chumba tulimwakuta pale ni nani yule? Ni mpenzi wako nini? Hapana, yule sio mpenzi wangu. Na ni kwa nini mlikuwa naye mmejificha mle ndani wawili tu? Unamsaliti mke wako Bupe nini Bwana Ignasi? Hapana, yule sio mpenzi wangu kabisa, ni rafiki yangu tu. Ni kwa nini sasa ulikuwa naye mle ndani ya chumba? Hilo ndilo swali langu ambalo nataka majibu yake. Kule tulikuwepo tu, tulikuwa na mazungumzo. Mazungumzo gani? Ni mazungumzo ya kibiashara tu. Anaitwa nani yule mwanamke? Anaitwa Makwa. Rafiki yake pia haionyeshi kama ni Mtanzania yule, kweli eh? Ndio, ni kweli kabisa, yeye ni raia wa Afrika Kusini. Ana vibali halali kabisa vya kuishi hapa nchini Tanzania. Ndio, ana vibali na anaishi na kufanya biashara kihalali kabisa. Sawa. Sasa tumemhoji Makwa, amekiri kabisa kwamba anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini. Wewe Bwana Ignasi unalijua hilo? Alikuwa anauliza pale Bwana Papi Gosugosu. Sura ya Bwana Ignasi ilibadilika ghafla mara baada ya kuulizwa swali kama hilo. Alishindwa kabisa kujibu na akabaki alikuwa anamtazama tu Gosugosu. Na kuuliza swali Bwana Ignasi kwamba unafahamu kama Makwa anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini? Hapana, kusema kweli hilo mimi silifahamu, alijibu vile Bwana Ignasi, lakini macho yake alionyesha kabisa kwamba alikuwa anadanganya. Ignasi, mimi najua vizuri kabisa kwamba unazungumza uongo, na mimi binafsi nilivyo huwa sipendi kabisa kudanganywa. Na kuuliza kwa mara ya tatu tena kwamba je, unafahamu kama Makwa anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini? Gosugosu akauliza tena swali hilo hilo. Hapana, kusema kweli kabisa mimi sifahamu. Gosugosu alisimama. Aga, inaomba kisu mara moja. Mimi huwa siwezi kabisa kuwa na uvumilivu kwa watu wanaopenda kucheza na mimi kama hivi, alizungumza vile mtu mzima Papi Gosugosu. Agai alimpatia Gosugosu kisu kidogo kikali kama ambavyo alikuwa ameomba, na Gosugosu akamfuata Ignasi pale ambapo alikuwa amekaa. Ignasi, nitakuondoa jicho lako moja baada ya jingine. Sasa naomba kabla sijaanza zoezi hilo uniambie ukweli kabisa, alizungumza pale Bwana Gosugosu. Sura yake tayari ilikuwa imeshaanza kubadilika na kwa sura ya kuogofya. Ignasi alitetemeka mwili mzima kwa uoga kweli kweli. Gosugosu alizunguka nyuma yake na kisha kumkaba kabali kwa mkono wake wa kushoto, halafu mkono wa kulia aliyokuwa na kisu akaupeleka jichoni, akakiweka kisu kile kikali chini ya jicho. Ignasi alihisi kisu kile kikali kilikuwa kimeshaanza kumkata, akaanza kupiga makelele. Basi brother, nitazungumza kila kitu basi brother. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ignasi kwa makelele. Gosugosu alimwachia na huku alikuwa anamtazama kwa hasira. Sasa hii Bwana Ignasi ni nafasi nyingine tena nakupatia. Ukithubutu kuichezea, sintakuwa na huruma na wewe hata kidogo. Unasikia ninachozungumza Ignasi? Ndio brother, nakusikia vizuri.
Haya, anza kutueleza kila kitu kuhusu Makwa. Alizungumza vile Gosugosu. Agai alimpatia Ignasi kipande cha pamba ambacho kilikuwa na dawa, akamtaka akiweke chini ya jicho mahali ambapo palikuwa pameanza kukatwa na kile kisu. Kusema kweli kabisa Branza, mimi najua vizuri kwamba Makwa ni jasusi kutoka shirika la ujasusi la Afrika Kusini. Nini mahusiano yako wewe na yeye? Tafadhali, mimi sipendi kabisa kudanganywa kama nilivyokuambia, kwa sababu makili kabisa mwenye kwamba utatueleza kila kitu. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. Ignasi alifikiria kidogo alafu akaendelea kuzungumza. Mahusiano yangu mimi na yeye ni kwamba mimi ni kama mwangalizi wake tu. Mwangalizi wake kivipi? Agai aliuliza vile. Mimi ndiye ambaye nahakikisha kwamba anapata kila kitu ambacho anakihitaji kwa muda wote ambao yuko hapa nchini Tanzania. Ni kwa nini wewe ndio mwangalizi wake na unamhudumia Makwa? Ni maelekezo tu ambayo mimi nilipewa na wakuu wangu kwamba nihakikishe anapata kila ambacho anahitaji wakati wote akiwa hapa Tanzania. Ignasi, mimi sitaki kabisa tupoteze muda hapa kuzunguka zunguka we. Ngoja niende moja kwa moja kwenye pointi. Makwa hakuwa Arusha kama ambavyo alikwambia yuko Arusha, sawa? Kwa muda wote ambao hakuwa anapatikana kwenye simu tulikuwa tunamshikilia kwa mahojiano maalum. Majeraha ambayo alikwambia kwamba ameumia na chupa za bia mara baada ya kulewa sio kweli kabisa. Yale ni majeraha ya risasi. Nilimpiga na risasi mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu. Sura ya Ignasi ilibadilika pale pale. Matone ya jasho yalionekana katika paji la uso wake kana kwamba yuko katika sehemu iliyokuwa na joto nyingi kweli kweli. Na katika muda huo wote ambao tulikuwa tumemshikilia Makwa, Makwa ametueleza kila kitu ambacho amekifanya hapa nchini. Makwa ametueleza kila kitu ambacho amekuja kufanya hapa Tanzania, na amekutaja wewe bwana Ignasi kwamba ni mhusika mkuu, na ndio maana tumekuchukua na kukuleta hapa ili kusudi tukuhoji pia. Sitaki nikwambia kwamba Makwa ametueleza kitu gani, lakini nataka utuambie ukweli mtupu. Makwa anafanya kazi gani hapa Tanzania? Na kama utanidanganya tu bwana Ignasi utaniudhi, na nitakufanya kitu kibaya bila kukuonea huruma. Alikuwa anazungumza vile kwa ukali bwana Papi Gosugosu. Kabla Ignasi hajazungumza chochote, simu ya Gosugosu ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kisha kutazama mpigaji, halafu akaguna na kuipokea. Halo Gosugosu, vipi, mko wazima hapo Dar es Salaam? Matayo? Alizungumza vile kwa maki kweli kweli bwana Papi Gosugosu kwa mshtuko, kwa sababu hakutegemea kabisa kusikia sauti ile. Matayo, ni wewe kweli? Aliuliza vile tena bwana Papi Gosugosu, kwa sababu hakuwa anaamini kabisa bado masikio yake kwamba yalikuwa yanapokea sauti ya Matayo Mulumbi. Ni mimi ndio bwana Gosugosu, vipi umeshasahau sauti yangu haraka namna hii tayari? Hapana Matayo, ni vile tu nimeshtuka sana mara baada ya kupokea simu yako, kwa sababu sikuwa nategemea kabisa kusikia sauti yako. Unapiga simu kutokea wapi Matayo? Huyo ni Matayo? Aga inaye pale pembeni aliuliza pale swali. Yaani Matayo Mulumbi huyo, alijibu vile bwana Papi Gosugosu. Matayo, tafadhali sana, nilikuwa naomba nisubiri kwa sekunde chache tu hapa, alizungumza vile bwana Gosugosu na kisha kumgeukia Agai. Agai, endelea kumhoji hapo, hakikisha naeleza kila kitu. Mimi wacha nikazungumze na Matayo hapa, alizungumza vile bwana Papi Gosugosu, na kisha alitoka chumbani na akakimbia mpaka sebuleni na kisha kuwakuta Jerome, Ruby na Wali pamoja na Uni walikuwa wanazungumza. Wote walishangaa kweli kweli kwa namna vile ambavyo bwana Gosugosu alikuwa ameingia. Aliinua simu juu alafu akazungumza. Matayo Mulumbi anapiga simu hapa. Kila mtu alibaki alikuwa na mshangao kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Gosugosu, tafadhali sana, huu si wakati wa masiara unajua eh. Hebu zungumza ukweli bwana, unatania ama ni kweli? Alizungumza vile Jerome. Matayo, vipi unanipata? Aliuliza vile Gosugosu kupitia simu ile. Nakupata vizuri tu Gosugosu, nyote mko wazima? Matayo, niko na Jerome hapa, niko na Ruby na Wali pamoja na Unio. Wote hawaamini kabisa kama kweli mimi nazungumza na wewe. Ninawaweka katika spika ili kusudi kila mtu akusikie na waamini kabisa kile ambacho unazungumza. Sawa, hakuna shida. Vipi lakini habari zenu ndugu zangu na habari za huko Tanzania? Matayo kupitia ile simu alikuwa anauliza vile. Matayo, kusema kweli huko ni kwema kabisa, sote tuko wazima kabisa.
na tunaendelea vizuri kabisa na majukumu yetu, alijibu vile Bwana Jerome. Nafurahi sana kusikia hivyo. Matayo, vipi, unapiga simu kutokea wapi lakini sasa hivi, na vipi maendeleo yako yakoje? Gosugosu aliuliza vile swali. Mimi niko Santo Gomeo jamani. Nakumbuka niliwasiliana na wewe Gosugosu nikiwa Durban, South Africa, na nikaahidi kwamba nikifika tu Santo Gomeo nitawapigia simu. Lakini sikufanikiwa kuingia Santo Gomeo. Tulikamatwa tukiwa tumekaribia kuingia Santo Gomeo. Inaonekana kabisa kwamba jamaa walikuwa na taarifa zetu zote na walikuwa wanatusubiria tu tuingie kusudi watudake. Matayo alikuwa anazungumza vile, aliwaeleza kila kitu namna vile ambavyo alikamatwa na hadi pale alipotenganishwa na vijana wale ambao walikuwa wameenda nao kule, na kisha alipelekwa katika kambi nyingine kabisa ya jeshi. Aliwaeleza mateso ambayo alikuwa ameyapitia mpaka alipotupa kwenye shimo la kifo, kila kitu aliwaeleza. Na ndugu zangu, nawaambia kabisa kwamba hivi ambavyo nazungumza na nyinyi niko katika shimo la kifo. Liko ndani ya kambi ya jeshi. Na mtu akitupa humo ni kama amesahaulika kabisa, hakuna mtu yoyote ambaye anakuja kukutazama. Ni shimo ambalo linatumika kutupa miili ya watu tu. Kuna mifupa mingi kweli kweli ya watu ndani ya hili shimo. Na sio mifupa tu jamani, bali kuna miili ya watu wengi tu ambayo pia imeharibika vibaya na mingine imeshaanza kuoza na wadudu wanatoka. Na hapa napozungumza na nyinyi nimekaa juu ya mifupa ya watu. Harufu ni kali mno kusema kweli, ambayo huwezi kabisa kuivumilia. Funza wametapakaa kila mahali. Ni shimo refu ambalo sio rahisi kabisa kupanda juu na kutoka. Na ndio maana hilo wamelipatia jina la kwamba shimo la kifo. Hakuna ambaye ameshawahi kutupa katika ile shimo na kisha alibaki kuwa salama. Pole sana Matayo, alizungumza vile Bwana Mpapi Gosugosu, na huku sauti ilikuwa na kwama. Ruby alishindwa kabisa kuvumilia, akaanza kulia kwa kwikwi pale pale. Na Wadi alishindwa kabisa kukaa mle ndani, akalazimika kutoka nje, na huku macho yake alikuwa ameyafunika kwa kitambaa. Matayo, pole sana, alizungumza vile Bwana Jerome. Asante sana ndugu zangu, lakini kwa bahati nzuri katika shimo hili nilitupa pamoja na rais ambaye alipinduliwa huko Santo Gomeo, pamoja na Profesa Jemenusi pia. Profesa Jemenusi, Matayo, uko serious kweli? Gosugosu alikuwa anashangaa tu. Ndio hivyo jamani. Na taarifa tuliyoipata kwa Profesa Jemenusi alikimbilia Santo Gomeo ilikuwa ni kweli kabisa. Kwa bahati nzuri ni kwamba alipata msaada kutoka kwa rais ambaye huyu alikuwa hapa, akaingia hapa nchini na kisha kupewa hifadhi. Hiyo ndio sababu kubwa iliyopelekea rais akapinduliwa. Na nilipata bahati ya kuzungumza na Profesa Jemenusi muda mchache kabla hajakata roho. Unamaanisha kwamba Jemenusi amefariki dunia, Matayo? Jerome aliuliza vile swali. Ndio, Profesa Jemenusi ameshakufa tayari. Kama nilivyowaambia ni jamani tu kwamba hali ya humu ndani ni mbaya sana. Alishindwa kabisa kuhimili kwa sababu alikuwa ameteswa sana kabla ya kutupwa humu ndani. Lakini Matayo, kuna chochote ambacho Profesa Jemenusi amekueleza pengine? Jerome aliuliza vile. Ndio, kuna mambo muhimu sana ambayo amenieleza. Unaweza ukatushirikisha hayo mambo ambayo amekwambia Profesa Jemenusi, Matayo, tafadhali sana? Jerome alikuwa anauliza vile kwa pupa kweli kweli. Gosugosu aliinua kichwa na kisha kumtazama Jerome kwa hasira. Hivyo wewe ni mtu wa namna gani Jerome? Mwenzetu yuko juu ya miili iliyooza kabisa, badala ya kutafuta namna gani tunaweza kumwokoa unaanza kuuliza mambo mengine kabisa kwamba tueleze kile ambacho umezungumza na Profesa Jemenusi. Lakini Gosugosu, nimeuliza kwa tahadhari tu endapo lolote litatokea ili sisi tujue kabisa kile ambacho ameelezwa na Jemenusi. Na kwa kuwa mission ilikuwa ni kumtafuta Profesa Jemenusi, sisi tunaweza kuja wapi, tunaweza kuanzia pia. Tafadhali kaa kimya kabisa kabla sijaharibu sura yako. Yaani mtu yupo kwenye hatari ya kufa, badala ya kuanza kumwokoa unawaza mambo mengine kabisa. Alikuwa anafoka vile Bwana Papi Gosugosu. Naomba msigombane ndugu zangu. Matayo, samahani. Ulisema kwamba ulitupwa shimoni pamoja na rais, vipi hali yake, ni mzima? Gosugosu aliuliza vile swali. Rais ni mzima na anaendelea vizuri. Na vipi kuhusu wale jamaa walioongozana nao, pia ni wazima pia? Jerome aliuliza vile swali. Kusema kweli, mpaka sasa watu wote ambao nimeongozana nao kuja huku sijui kabisa hali zao. Ni namna gani sasa umeweza kupata simu humo ndani ya shimo? Ni story ndefu kidogo ndugu zangu.
Vipi lakini mnaendeleaje na misheni yenu hapo Dar es Salaam? Misheni yetu kusema kweli inaendelea vizuri kabisa. Nilikuwa naomba nikueleze kwa ufupi ni kitu gani ambacho tumefikia kufanya mpaka sasa. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Alianza kumweleza Bwana Matayo kwa ufupi namna vile ambavyo alifanikiwa kulizima shambulio la Kirusi. Alimweleza pia mazungumzo yao na rais. Nashukuru sana jamani kwa kuweza kulifikisha ile jambo kwa rais, naye akalipokea vizuri. Lakini sasa amefikia wapi kuhusu mpango wake wa kuja kutuokoa huko? Ndugu zangu, mimi ni jasiri sana, lakini kwa hapa nilipo ni kama nimefika mwisho, sina namna yoyote ya kuweza kujiokoa. Nahitaji sana msaada wenu tafadhali, tena wa haraka sana. Nahitaji kuzungumza na rais. Jerome, unanisikia? Nakusikia ndio Matayo, nakusikia. Naomba mpige simu rais tafadhali, nahitaji kuzungumza naye sasa hivi. Sawa Matayo, basi wacha nimpige simu sasa hivi hapa. Alizungumza vile Bwana Jerome, na kisha alichukua simu yake haraka haraka na kutafuta namba ya rais, akampigia, lakini simu ya rais haikuwa inapatikana. Akajaribu mara ya pili, lakini bado simu yake rais haikuwa hewani kwa muda ule. Vipi, kuna kitu gani tena? Gosugosu aliuliza pale swali. Naona simu ya rais haipatikani. Tunafanyaje sasa? Twende Ikulu ama? Gosugosu aliuliza pale swali. Hakuna haja ya kwenda Ikulu, nitapiga namba ya dharura ili kusudi kumpata rais. Jerome alizungumza vile, kisha akapiga simu ya dharura ya rais, akataja nambari yake ya utambulisho na kuomba kuzungumza na rais. Akaombwa asubiri kwa muda mfupi kisha ataunganishwa. Matayo, hapa tumempigia simu rais, tunamsubiri tu, mara baada ya muda mfupi tutazungumza naye. Jerome alizungumza vile. Sawa, nashukuru sana jamani. Matayo, vipi lakini hali yako kwa ujumla? Gosugosu aliuliza vile swali. Kusema kweli jamani, mimi siwezi kabisa kuwaficha. Wameniumiza sana mwili mzima, lakini namshukuru tu Mungu bado amenijalia nguvu za kupambana. Hongereni sana kwa kila kitu ambacho umekifanya kuhakikisha taifa letu linakuwa salama. Asante sana Matayo, lakini ni wajibu wetu kuhakikisha nchi inakuwa salama. Mara baada ya kulimaliza swala Abduli, ni kitu gani sasa mnaendelea nacho kwa sasa? Matayo aliuliza vile swali kwenye simu hiyo. Gosugosu alianza kumweleza kila kitu kuhusiana na Makwa, na mara simu ya Jerome ikaanza kuita pale pale. Halo? Alizungumza vile Jerome mara baada ya kupokea simu hiyo haraka na kuiweka kwenye spika ya nje ili kusudi watu wote mle ndani pamoja na Matayo aliyokuwa katika laini ya simu waweze kumsikia. Jerome, vipi habari za muda huu? Habari ni nzuri kabisa mheshimiwa. Shikamoo. Marhaba, vipi mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri kabisa mheshimiwa rais. Sawa, sasa mimi tayari nimesharudi kutoka Ethiopia kwenye kile kikao cha dharura nilichowaambia kwamba naenda kushiriki kule, na tangu nimerudi nimekuwa na vikao mfululizo na baadhi ya viongozi, na ndio maana mpaka sasa sijawapigia simu kama ambavyo niliwaahidi. Nikimaliza vikao nitawaita niwapatie marejesho. Umenitafuta kwa dharura bwana Jerome, bila shaka kuna habari mpya eh? Ni kweli kabisa mheshimiwa rais, niko hapa na Papi Gosugosu pamoja na Matayo Mulumbi aliyekuwa katika laini ya simu, anazungumza akitokea huko nchini Santo Gomeo. Matayo Mulumbi? Rais alishangaa kweli kweli. Ndio mheshimiwa rais. Shikamoo mheshimiwa rais. Sauti ya Matayo Mulumbi ilisikika ilikuwa anamsalimia vile mheshimiwa rais. Marhaba, wewe ni nani? Gosugosu au? Mimi na Matayo Mulumbi mheshimiwa rais. Oh, Matayo Mulumbi, pole sana kwa yote ambayo yalikupata huko. Nimefurahi sana kusikia sauti yako unazungumza leo. Vipi, unaendeleaje? Mheshimiwa Rais, naamini kwamba tayari taarifa zangu zote unazo. Ndio, ni kweli kabisa bwana Matayo, taarifa zote ninazo. Wenzako walinieleza kila kitu pia. Pole sana kwa yote uliopitia bwana Matayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Na kwa sasa napozungumza na wewe niko ndani ya shimo ambalo wenyewe wanaliita shimo la kifo mheshimiwa. Ni shimo refu sana ambalo hutupa watu wakiwa wazima kabisa na wanaachwa wafe taratibu. Nimetupa kwenye shimo pamoja na Rais wa Santo Gomeo na Profesa James Jackson pia ambaye tayari amepoteza maisha. Mungu wangu. Mheshimiwa Rais, kusema ukweli hali zetu ni mbaya sana, tunahitaji msaada hapa tulipo. Sina uwezo kabisa wa kutoka mwenyewe ndani ya hili shimo hapa nilipo. Ni namna gani sasa umeweza kupata simu ya kufanya mawasiliano?
Mheshimiwa Rais, kusema kweli naweza kusema kwamba imekuwa ni kama miujiza. Wapo wanajeshi baadhi ambao bado ni waaminifu kabisa kwa rais licha kwamba amepinduliwa, ambao ndio wamefanya mpango wakaleta chakula, maji, dawa pamoja na simu. Hii ndio iliyosaidia kunifanya mimi nifanye mawasiliano. Mungu ni mkubwa sana Mathayo, na atakupigania kijana wangu, usikate tamaa kabisa, endelea kuwa mvumilivu tu. Wenzako walinieleza kila kitu, na mara baada ya kusikia kwamba umekamatwa nilisema kwamba nitafanya kila ambalo naweza kuhakikisha wewe pamoja na wengine wote ulioongozana nao mnafanikiwa kurejea nyumbani Tanzania mkiwa salama kabisa. Nimerejea leo jioni kutokea Ethiopia ambako nilikuwepo kuhudhuria kikao cha dharura, na kikao hicho nilitoa wazo la kutuma vikosi vya jeshi ili kusudi kuondoa utawala wa kijeshi huko nchini Santo Gomeo. Malengo yangu makubwa ni kuwakomboa nyinyi na kumrejesha madarakani rais ambaye amepinduliwa. Japo marais wangu wengi walikubali hoja zangu, lakini ni Tanzania, Misri pamoja na Afrika Kusini pekee ndio zilikubali kutoa vikosi vyao kwenda kung'oa utawala wa kijeshi huko Santo Gomeo. Tangu nimerudi hapa nimekuwa na vikao mfululizo kwa ajili ya kufanya maandalizi ya jambo hili ambalo nakueleza. Kusema kweli Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana mzee wangu kwa jitihada zako za kutukomboa. Lakini nilikuwa naomba nitoe ushauri mwingine Mheshimiwa Rais. Na kusikiliza vizuri Bwana Mathayo. Mheshimiwa Rais, kusema kweli swala la kuleta vikosi kupambana na jeshi la Santo Gomeo, mimi naweza kusema kwamba siliafiki, kwa sababu litasababisha umwagikaji mkubwa kweli kweli wa damu. Walio nyuma wa mapinduzi yaliyofanyika hapa Santo Gomeo ni kundi ambalo linajulikana kama Pentagon, Mheshimiwa. Pentagon? Rais aliuliza pale swali. Ndio Mheshimiwa Rais, hawa watu wanajulikana kama watawala wa dunia. Nimeelezwa kwamba ni kundi la watu watano tu ambao wanaiendesha dunia. Ni watu wenye nguvu mno, na endapo vikosi vya wanajeshi wetu vitakuja huko kutaka kung'oa utawala wa kijeshi, basi havitakuwa vinapigana na jeshi la Santo Gomeo tu, bali itakuwa ni mapigano baina yetu na nchi kubwa ambazo zinatumiwa na Pentagon. Hii ni nchi ndogo sana kulinganisha na nchi yetu Mheshimiwa Rais, lakini haiwezi kuwa vita rahisi kabisa hata kidogo, kwa sababu wanajeshi wanaopigana hapa sio wanajeshi tu wa hapa Santo Gomeo, ni wanajeshi kutoka nchi nyingi tu za mabeberu wanaletwa hapa na hawa Pentagon. Kwa hivyo mimi nilikuwa na shauri kwamba kwa kuwa tayari kuna wanajeshi walio watiifu kwa rais ambaye amepinduliwa hapa, basi tunaweza kuwatumia hawa wakatusaidia. Kiongozi wao anaitwa Luteni Jenerali Roxa. Huyo ndio atatoa maelekezo mahali ambapo mimi nilipo na mahali ambapo alipo wale vijana wangu. Mtakachokifanya nyinyi, mtatuma kikosi kidogo cha makomando kuja kutukomboa sisi na kuturejesha nyumbani. Kuhusu kuondoa utawala huu wa kijeshi, na lazima mbinu nyingine nyingi kutumika, lakini sio mbinu wa kutumia jeshi, kwa sababu itafanya jambo hili kuwa kubwa sana Mheshimiwa Rais. Hayo ndiyo yalikuwa ni mawazo yangu na vile ambavyo mimi nilikuwa nimeona Mheshimiwa Rais. Sawa, sasa Bwana Mathayo, mimi nakushukuru sana kwa mawazo yako mazuri na naweza kusema kwamba nimeyapokea. Na kwa kuwa haya ni mawazo mapya na sisi tayari tulikuwa tumekwisha anza maandalizi mengine, basi naomba dakika kama 30 nizungumze na wenzangu, alafu tutajulishana kitu gani ambacho tutafanya. Naomba uendelee kuwa mvumilivu, ninawaahidi nyote mtarejea nyumbani mkiwa salama kabisa Bwana Mathayo. Sawa, nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mtakapokuwa tayari basi mtanijulisha. Tutafanya hivyo Bwana Mathayo. Mungu awatangulie. Amina, alijibu vile Bwana Mathayo na kisha kukata simu. Jerome, Mheshimiwa Rais aliita vile. Naam Mheshimiwa Rais. Kuna kitu chochote kingine ambacho mlikuwa mnahitaji kuniambia? Mheshimiwa Rais, mambo ya kukueleza bado yapo ndio. Sawa, basi wacha kwanza tumalizie na hili jambo la Mathayo Mulumbi, halafu tutapata wasaa mzuri wa kuzungumza hayo mambo mengine. Asanteni kwa taarifa. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Aisi anaona kabisa kwamba maajabu hayakuisha wakati ule wa Musa tu. Mpaka sasa maajabu bado yanazidi kuendelea tu. Kilichotokea kwa Mathayo Mulumbi najua ni maajabu makubwa sana, alizungumza vile Bwana Jerome. Yaani kama mimi hapa naona kabisa nimechanganyikiwa. Natamani hata ningekuwa na uwezo niruke sasa hivi hapa kumfuata Mathayo huko aliko. Kusema ukweli imeniuma sana kusikia mahali alipo. Hastahili kabisa kuwepo mahali hapo ambapo amezungumza yupo. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, alafu akatazama juu kana kwamba alikuwa anazuia machozi kumtoka.
Mimi naamini kabisa kwamba Matayo atarejea nyumbani akiwa salama kabisa. Kwa hilo mimi sina shaka hata kidogo. Lakini kitu kingine ambacho mimi nashukuru ni kwamba alifanikiwa kuonana pia na kuzungumza na Profesa James Jackson. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni misheni yetu kubwa. Nina uhakika amemweleza mambo mengi na hasa kuhusiana na kile ambacho sisi tulikuwa tunakitafuta, yani chanjo ambayo yeye pamoja na wataalamu wengine waligundua. Alizungumza pale Bwana Jerome. Kikubwa kwa sasa hivi ni kumtoa kwanza Matayo katika hilo shimo na kumrejesha nyumbani. Mara baada ya hapo tutafahamu kitu gani ambacho aliambiwa na Profesa James Jackson. Aliongeza kuzungumza pale Bwana Papi Gosogoso. Kusema kweli mimi nimechanganyikiwa kabisa na sielewi kabisa nini naweza kufanya hapa. Alizungumza pale Jerome. Sasa wakati sisi tunasubiria mrejesho wa Mheshimiwa Rais hapa, sisi tuendelee na huyu Bwana Ignace hapa. Alikuwa tayari kutueleza kila kitu, kwa hivyo nikamwacha Aga yaendelee kumhoji huko ndani. Alizungumza pale Bwana Papi Gosogoso na kisha akaenda katika chumba cha mahojiano. Kusema kweli najihisi kupata nguvu mpya kabisa mara baada ya kuzungumza na ndugu zangu nyumbani. Na kumbe tayari rais alikuwa na mpango wa kuja kutukomboa huko. Lakini ule mpango japo ni mzuri sana, ila naona kabisa kwamba unakuwa na madhara makubwa sana kwa nchi yetu. Lakini endapo mpango niliopendekeza mimi ukishindwa kabisa kufanikiwa, basi itabidi ufanyike mpango huu wa kuleta vikosi vya kijeshi kwa ajili ya kupambana na hawa waasi huko. Natakiwa kuhakikisha mipango yote inafanyika kabla huyu rais hajaamka hapa. Nina uhakika kabisa kwamba kama akiamka hawezi kabisa kukubaliana na mpango wangu. Sasa nizungumze na Loksa huyo. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi kule ndani ya shimo na kisha kuichukua ile barua ambayo Loksa alikuwa ameandika nambari zake za simu na kisha kupiga. Halo? Alizungumza vile jamaa upande wa pili wa simu ile. Luteni Jenerali Loksa, unazungumza na Gregory Mwasamaki. Niko ndani ya shimo la kifo huko pamoja na rais. Asante sana kwa hiki ambacho umekifanya. Alizungumza vile Bwana Matayo na huku alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza. Nafurahi sana kuzungumza na wewe Bwana Gregory. Vipi hali ya rais? Ni mzima kabisa? Rais ni mzima kabisa na anaendelea vizuri kabisa kwa sasa. Sawa, vipi lakini naweza kuzungumza naye? Kwa sasa amelala kidogo mara baada ya kumpatia dawa. Usijali kabisa ndugu, rais ni mzima kabisa na nitajitahidi kumwangalia kuhakikisha anakuwa salama kabisa. Na kwa bahati mbaya zaidi mwenzetu mmoja tuliyetupa naye humo kwenye shimo tayari amefariki dunia. Poleni sana kwa yote ambayo mnapitia Bwana Gregory. Na kama nilivyoandika kwenye barua tu kwamba mimi pamoja na wenzangu wachache ambao ni watiifu kwa rais aliyeondolewa madarakani, bado tunaendelea kutafuta mbinu gani tunaweza kuwakomboa. Najua kabisa kwamba haiwezi kuwa ni kazi rahisi, lakini tutajitahidi kufanya kila ambalo tunaweza kuhakikisha tunawatoa humo ndani kwenye shimo. Kile ambacho mimi nawaomba tu kwamba muendelee kutumia dawa na kuvumilia wakati sisi tunaendelea kuandaa mipango kwa ajili ya kuwakomboa. Nina uhakika kabisa kwamba ndani ya siku chache zijazo tayari tutakuwa tumepata namna ya kuweza kuwakomboa. Sawa, nashukuru sana Bwana Alex na wenzako wote kwa hiki ambacho umetufanyia. Asanteni sana pia kwa kuyapinga mapinduzi kwa vitendo. Mimi natokea Tanzania. Nilikuja hapa nchini na timu yangu ya vijana ya mpira wa miguu na kisha ndio tukakamatwa na nimetenganishwa nao timu yangu kwa muda mrefu. Mimi ndio nikaletwa huko kwenye shimo la kifo. Na mpaka sasa hivi sijui kabisa vijana wangu kama wako hai ama wanaendeleaje. Kikubwa ambacho nilikuwa nakuomba ni kuondoka mahali hapa na kurejea nyumbani, mimi pamoja na vijana wangu tu basi. Nimezungumza na wenzangu nyumbani na mpango unaandaliwa hivi sasa wa kutukomboa ambao ili ufanikiwe lazima na wewe ushiriki. Mpango huo hautonitoa mimi tu hapa kwenye shimo, bali utamtoa hata rais wenu na kumpeleka mahali salama kabisa kabla ya kumwandaa kumrejesha tena kwenye madaraka yake. Mimi niko tayari kabisa Bwana Gregory kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu lengo letu sote mimi pamoja na wenzangu ni kumuondoa rais katika ile shimo na kumweka mahali salama. Hastahili kabisa kufa kikatili kama hivyo kwa mambo mengi ambayo amefanya hapa nchini, mambo mazuri kabisa kwa wananchi wake. Sawa, sasa Bwana Loksa, kitakuja kikosi cha makomando kutuokoa hapa. Hawajui mahali tulipo, kwa hivyo utakachofanya wewe ni kushirikiana nao kuwapatia maelekezo yote ya mahali ambapo sisi tulipo. Utasaidia pia kufahamu mahali walipo vijana wangu kusudi nao waokolewe.
Mimi niko tayari kabisa Bwana Gregory kushiriki katika mpango huu mzuri wa kuwezesha rais wetu na nyinyi nyote mkakombolewa kutoka mahali hapo hatari ambapo mpo. Kwa kiasi kikubwa sana mpango huu utakuwa umetusaidia sana, kwa sababu tulikuwa tunaumiza vichwa ni namna gani tungeweza kumsaidia rais. Lakini kwa mpango huu ulionaeleza hapa, kile ambacho sisi tulikuwa tumekusudia naona kabisa kinakwenda kufanikiwa. Nakushukuru sana Luteni Jenerali Roksa. Basi na mimi nitakuunganisha na kiongozi wa operation hii na kisha mtawasiliana. Nilikuwa naomba sana kuanzia sasa kufuatilia ujue mahali walipo wale vijana wangu wale. Mimi tayari najua mahali walipo Bwana Gregory. Wala usiwe na hofu yoyote, wote wako salama kabisa. Sawa basi, nitazungumza nawe tena baadaye. Alizungumza vile Bwana Matayo na kisha kukata simu. Alichukua kifaa kimoja cha kuweka puani kwa ajili ya kuchuja hewa, akavaa na kisha kumvalisha pia rais. Halafu akapuliza dawa ya kuwafunza wote kuzunguka mahali ambapo walikuwa wamekaa wao. Na kisha mara baada ya kumaliza zoezi hilo akazima tochi na kujiegemeza katika ukuta wa shimo. Asante sana Mungu. Hiki ambacho umetufanyia Mungu wangu sikutegemea kabisa kama kingetokea. Alizungumza vile tu Bwana Matayo Mulumbi. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, Tanzania, Gosugosu pamoja na Jerome waliingia katika chumba ambacho Ignasi alikuwa anahojiwa. Vipi, mnaendeleaje hapa? Gosugosu aliuliza vile swali. Tunaendelea vizuri tu, Ignasi amefunguka ukweli wote kusema kweli. Vizuri. Sasa nilikuwa nataka urudie tena kutueleza ukweli wote kwa mara nyingine tena kuhusu mipango yenu na Makwa. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Ignasi alikunywa maji kidogo alafu akaanza kuzungumza. Nitarudia tena ndio kueleza kaka, kila kitu kabisa. Lakini naomba mjue kabisa kwamba mimi ni msimamizi tu wa mipango na nalipwa kwa ajili ya kazi hiyo tu basi. Huo sio mpango wangu mimi hata kidogo, wala sihusiki kabisa. Sawa, endelea tu. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Ni kwamba kuna mpango mkubwa sana wa kuliharibu kabisa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere hapa Tanzania. Ili kujua ni namna gani bwawa hilo litaharibiwa, ililazimika sasa kuwaleta nchini majasusi wanne kutoka nchini Afrika ya Kusini. Watatu tayari wameshakwisha ondoka kurejea kwa Afrika Kusini, na hapa amebaki Makwa peke yake kwa ajili ya kumalizia shughuli ndogo za mwisho tu. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kuchunguza na kutoa mapendekezo namna gani bwawa hilo litaharibiwa. Ni kweli kabisa majasusi walifanya hiyo kazi ya kutoa mapendekezo ambayo yalifikishwa kwa wakuu wa mpango huu kwa ajili ya kuchambuliwa kama yanafaa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwasimamia tu hawa majasusi na kuhakikisha wanapata kila kitu ambacho wanahitaji katika kuifanikisha kazi yao ya kuchunguza. Ni nani hao wakuu wa mpango huu Bwana Ignasi? Gosugosu aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa Blaza, huu sio mpango wa mtu mmoja. Kuna watu kadhaa wanashiriki kwenye mpango kama huu. Yupo tajiri mmoja anaitwa Karim Gopage. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini ambaye naamini kila mtu anamjua. Yupo pia bilionea mmoja anaitwa Godlove Mavazi. Godlove Mavazi? Jerome aliuliza vile na ukweli kunaonyesha mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio, huyu ni babangu mzazi kabisa kusema kweli. Na ndiye pia aliyeniingiza mimi katika mpango huu na kunipatia kazi ya kuwasimamia kina Makwa. Unafahamu huyo bilionea Jerome? Gosugosu alikuwa anamuuliza pale swali Jerome. Inamaanisha kwamba humjui bilionea Mavazi, Gosugosu? Jerome naye aliuliza vile swali. Hapana, mimi simjui, japo nimeshawahi kulisikia jina hilo mara kadhaa. Bwana Mavazi ni bilionea mkubwa sana hapa nchini. Ameshawahi kuwa waziri kwa miaka 13 na ameshika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali pia. Sawa. Endelea Bwana Ignasi. Alizungumza pale Gosugosu. Na mwingine anayehusika ni Bi Faustina Mlemo. Huyu ni mke wa bilionea Festo Mlemo, na wa mwisho ni mzungu anaitwa Richard Dawson. Huyu anatokea nchini Marekani. Hawa ndio watu ambao mimi najua kwamba wanaoandaa mpango huu wa kuharibu kabisa bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme. Nataka kujua mmefikia hatua gani za kutekeleza mpango huu.
Timu ya majasusi ilifanya kazi yao na kutoa mapendekezo kwamba njia nzuri ya kuharibu hilo bwawa ni kuangusha ndege yenye mabomu ambayo hiyo itaripuka ndani ya bwawa na kuliharibu kabisa hilo bwawa. Pendekezo hilo lilipendekezwa kwa wakuu wakalishambua na kulikubali. Na mpango unaendelea hivi sasa na kutafuta ndege itakayotumika katika huo mpango. Basi ni nani atakayetekeleza hilo shambulio? Ni Marco au? Hapana, nimeambiwa tu kwamba kuna mtu atakuja kutokea nje ya nchi kwa ajili ya kutekeleza huo mpango. Na mabomu mtakayokuwa mnatumia kutekeleza hilo shambulio mtayapata wapi? Kusema kweli kabisa, blaza, wakuu wetu ndio wanaojua kila kitu kuhusu haya mambo yote. Mimi ni mtu wa kutumwa tu na kupewa maelekezo basi. Siwezi hata kuuliza kuhusu jambo lolote lile. Tunahitaji kumpata baba yako bilionea mavazi usiku wa leo. Utampigia simu na kumwambia kuna jambo nataka kuzungumza naye, mkutane mahali fulani. Alizungumza pale Papi Gosogoso na Ignace alisita kujibu. Gosogoso, naomba tuzungumze pembeni kidogo, alizungumza pale Jerome na kisha alitoka nje ya chumba. Vipi, kuna kitu gani tena Jerome? Nafikiri kwamba tusitishe kwanza huo mpango wa kwenda kumchukua bilioni ya mavazi. Kwa sababu gani Jerome? Hadi kwanza tumjulishe rais, kisha yeye atatoa maelekezo kama tumchukue ama vipi. Hapana, hatuwezi kabisa kusubiria mpaka ruhusa kutoka kwa rais bwana Jerome. Ni wajibu wetu kumshughulikia yeyote mwenye malengo mabaya na nchi bila kujali uwezo wake uko vipi. Lakini Gosogoso, nakwambia hivi kwa sababu kuna watu wengine katika nchi huwa hawaguswi kabisa kirahisi, na mmoja wao ndio huyo bilionea mavazi. Ni mtu mwenye nguvu sana katika chama ambacho anatoka rais pia. Ni mtu mwenye heshima kubwa sana ambayo imetukuka katika jamii. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakushauri kwamba tusubiri kwanza mpaka tutakapomjulisha rais kusudi yeye ndio atoe ushauri na maelekezo ya nini tufanye. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Jerome. Gosogoso alimtazama Jerome kwa mshangao. Jerome, unajua mimi nakushangaa sana brother. Hili ni genge la wahuni wa nchi hii wanaotaka kuharibu bwawa muhimu mno kwa nchi yetu. Je, kama rais akisema kwamba hapana tutawacha waendelee tu na hujuma yao, inamaanisha au? Lakini Gosogoso, naomba nisikilize kwanza. Nilikuwa naomba swala hili kwa hapa lilipofika tuweke kituo kwanza na kisha tulifikishe kwa rais. Yeye ndio anaweza kutoa maelekezo ya nini kifanyike. Nina maana yangu kusema hivyo Gosogoso. Sawa, fine. Alizungumza pale Gosogoso na kisha kurejea tena ndani ya chumba. Sasa bwana Ignace, kwa sasa pumzika. Tutakuja kuendelea na mahojiano mara baada ya muda kidogo. Alizungumza vile bwana Papi Gosogoso. Ignace alifungwa pingu katika meza ya chuma na kisha akaachwa chumbani peke yake. Kusema kweli mimi sijafurahishwa kabisa na ile jambo. Gosogoso alikuwa analalamika vile. Mimi najua kabisa kwamba nimekukwaza Gosogoso, samahani sana kwa hilo. Alizungumza vile Jerome. Walifika sebuleni na kisha walimkuta Ruby alikuwa amekaa. Macho yake alikuwa ni mekundu kabisa kwa kulia, maskini ya Mungu. Gosogoso, vipi, kuna mpango gani wa kwenda kumwokoa Matayo? Aliuliza vile Ruby na huko alikuwa analia. Ruby, tafadhali sana, nilikuwa naombeni muwe majasiri kwa ajili ya Matayo. Hiki sio kipindi cha kumwaga machozi Ruby. Ni kipindi cha kufanya kazi kwa bidii kusudi kumwokoa Matayo. Alizungumza vile bwana Papi Gosogoso. Lakini mimi nilikuwa nataka kujua mipango gani ambayo inaendelea kumwokoa Matayo. Tunamsubiri tu rais, ameahidi kutupigia simu baada ya muda mchache. Pumzikeni tu na msiwe na hofu, sawa? Matayo atakuwa salama kabisa na atarejea nyumbani. Simu ya Jerome ilianza kuita. Haraka haraka akatazama mpigaji, aliona kwamba alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dakika 55 zilikuwa zimeshapita tangu rais alipozungumza nao ile kwa mara ya kwanza. Je, rais alikuwa anataka kuzungumza kitu gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na huu unaitwa Mpango Maalum.